Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujari lafi sijjinin wama adraka ma sijjin kitabun marqumun wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Tuliishia katika darasa yetu ya jana kwenye aya ya 10, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, adhabu kali itathibiti siku hiyo kwa wale wakadhibishaji, watu wanaokadhibisha. Wakadhibishaji ndo akina nani? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ni wale ambao hawaamini kama kuna siku ya malipo. Kwa hivyo wako luzi hivi, hawajitayarishi na hiyo siku. Kukadhibisha manake ni kukataa kitu ukasema si kweli. Anapokuambia anayekwambia kuna jambo fulani, wewe ukamwambia hakuna, si kweli, ndo umemkadhibisha. Kwa hiyo Allah kakuambieni, amekuwekeni hapo kwa muda, muda tu, kisha mnaondoka. Hili sote tunalikiri lipo, kwa sababu tunajua kufa kupo. Lakini baada ya kuondoka hapo kuna mengine yanayojiri, haya tunayakataa. Kwa hiyo hatujitayarishi na hayo mengine, tunakadhibisha. Kwa hiyo wakadhibishaji watakaopata adhabu kali siku hiyo, alladhina yukadhibuna biyaumiddini, ni wale watu ambao wanakataa kuwa kuna siku ya malipo, siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa pa kujitayarisha hawatumii wakati wao kujitayarisha na hiyo siku, kwa sababu wanaamini haipo. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayekadhibisha siku hiyo, illa kullu mu'tadin athimin, isipokuwa kila mtu mwenye kuchupa mipaka, kuacha utaratibu, akaishi maisha ya makosa ya kufanya dhambi. Yule anayependa kufanya yasiyotakiwa na akayawacha yale yatakiwayo, huyu ndo kakadhibisha siku ya malipo, kwa sababu katoka katika utaratibu. Alipoletwa hapa kapangiwa utaratibu wa maisha ya hapa, utaratibu ambao akiufuata ndo utamfaulisha aende kwenye mafanikio ya huko anakokwenda. Anayeukataa huo utaratibu ambao ndo dini ya Allah, huyu ni mtu ambaye katoka, kakiuka mipaka na anaishi maisha ya dhambi. Yote anayoyafanya yanakuwa ni makosa tu, kwa sababu kama umepewa formula, hesabu hizi utasolve na upate jawabu sahihi kwa kutumia formula hii, ile formula wewe ukaikataa, hizo hesabu huwezi kuzipata jawabu yake sahihi. Kwa hiyo na kama umeambiwa kufaulu kwako maisha ya akhera ufate utaratibu huu, wewe ukasema mimi nitafata mwingine, si lazima huo na nitafanikiwa tu, unajidanganya. Yoyote atakayeishi nje ya utaratibu wa dini, hata kama anayoyafanya mwenyewe anayaona mazuri, kwa vigezo vya akhera yanakuwa hayakubaliwi, kwa sababu yamefanywa nje ya utaratibu, yako out of procedure. Kwa hiyo hakadhibishi siku ya malipo, ila kila mtu mwenye kuacha ule utaratibu halali wa maisha ya dini Kwa hiyo akawa maisha yake anayoyafanya yote ni dhambi. Idha tutla alaihi ayatuna, aya zetu zinasomwa mbele yake, anasomewa aya zetu. Lakini idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa mtu kama huyu aya zetu zinazomuelekeza fanya hili, hili usifanye, hili linapendeza, hili halipendezi, aya zinasomwa mbele yake, lakini akizisikia jawabu yake inakuwa qala asatirul awwalin, akasema hizi aya si chochote, ni hadithi za watu wa zamani tu. Huko zamani tulikuwa tunasikia watu wanawaambia wenzao habari ya kiyama, dhambi, thawabu, yote upuuzi mtupu, si kweli. Kwa hiyo aya zipo zinasomwa na anazisikia na pengine anazifahamu nini zinakusudia, lakini katika akili yake huzitoa maanani, akasema hazina uzito wowote. Badala ya kuishi kwa kufuata maagizo ya aya, atafuata miongozo mingine iliyopo. Kwa hiyo anaweza akaishi Muislamu katika mila ya Ukristo au mila ya Uyahudi au mila ya kipagani, au akaamua aishi kisiasa zaidi, dini akaikataa, pamoja na kwamba anajua aya anazisikia, lakini hakuzipa uzito stahili. Huyu ndo ambaye anakadhibisha malipo. Aya akizisikia zinasomwa mbele yake, qala asatirul awwalin, anazitoa maanani, anauondosha uzito wake, anasema it's nothing but the ancient stories, hizi ni hadithi za watu wa zamani. Kalla, sivyo wanavyofanya watu, bal, lakini wanafanya hivyo, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wanafanya hivyo kwa sababu yale maovu yao wanayoyafanya mara kwa mara, yale machumi wanayochuma kwa amali zao za kutwa na kucha, ambayo ni makosa hawajapatia katika utaratibu wa dini, yanaotesha kutu kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo moyo unakosa efficiency ya kufahamu yale mambo yanayotakiwa. Wanafikia watu hatua hii pamoja na kwamba wana akili, na wengine wanazaliwa na wanalelewa kwenye Uislamu, lakini wanathubutu kutokuzitendea kazi aya kwa sababu yale wanayoyafanya mara kwa mara nje ya utaratibu wa dini yameshaharibu nyoyo zao, yameotesha kutu kwenye nyoyo zao, matendo ya ovyo maovu wanayoyafanya. Kala, sivyo hivyo, acheni hiyo tabia. Innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watu wanaokufa hivi wamepelekewa dini wakaishi nje ya utaratibu wa dini mpaka mauti yakawafika, hawajaufuata utaratibu wa dini. Innahum, hawa watu hawa, hakika ya watu hawa, an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watawekewa hijabu, pazia, sitara kutokana na aina yoyote ya rehema ya Mola wao siku ya Kiyama. Hiyo an rabbihim, yale mazuri watakayonufaika nayo watu wengine waliotenda kheri, wakalipwa kwa mujibu wa mazuri walioyafanya walipofuata utaratibu. Hawa waliokosa utaratibu hawatonufaika na kheri yoyote ambayo wataipata watu waliofanya sawa sawa. Kala, huo si utaratibu, hayo si maisha mazuri, haswa kwa mtu anaitwa Muislamu mu'min akifa nje ya utaratibu wa dini. Innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, hawa neema yoyote au kheri yoyote inayotoka kwa Mola wao siku hiyo watakapokutana naye hawatonufaika nayo, watazuiliwa nayo. Thumma, kesha kwa sababu hawakupata kheri yoyote, innahum lasalul jahim, watu kama hawa watawasilishwa katika moto wa jahim, wataingizwa motoni. Thumma yuqalu lahum, halafu wataambiwa. Thumma yuqalu, kesha wataambiwa, patasemwa kuambiwa wao, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi mnachokipata sasa, malipo haya mliolipwa, ndiyo kile kitu ambacho duniani mlikataa mkasema si kweli, hakuna.
Hawezi Allah akamwadhibu kiumbe wake kwa moto, kamuumba mwenyewe. Alafu Allah ana uwezo wa kila kitu, angetaka asifanye makosa mtu huyu asingekosea. Kwa hiyo madam kafanya hayo yanayoitwa makosa ni kwa idhini ya Allah. Allah kafanya hivi, wanasema mengi, lakini siku ya kukutana na Mola wao, yuqalu lahum, wataambiwa. Thumma yuqalu, kesha patasemwa kuambiwa wao, yani hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hiki ndo kile ambacho maisha yote mlioishi duniani mlikuwa mnakataa. Mkisimuliwa habari hizi mnakataa. Mlipoambiwa jiandaeni hamkujiandaa. Chukueni tahadhari, hamkuwa na tahadhari yoyote. Kwa hiyo matokeo ya mlichofanya ni haya. Naam, kuanzia aya ya 11 ina tafsiri almukadhibun, watu waliokadhibisha ni nani? Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia waliokadhibisha, waliokanusha. Man hum, ni nani hawa? Alladhina yukadhibuna biyaumi ddini, ni wale watu walioambiwa mkiondoka hapo kuna siku ya malipo, jitayarisheni. Wao wakakadhibisha kwamba kuna siku ya malipo, hawakujitayarisha. Yukadhibuna biyaumi lhisabi waljazai, wanaishi duniani mpaka umri wao unamalizika, hali ya kuwa wanakadhibisha kuwa kuna siku ya hisabu na malipo. Mwenye kuamini kuna siku ya hisabu na malipo huonekana kwenye utendaji wake. Inapomtokezea fursa ya kufanya jambo jema, hazembei, huwa analifanya kwa sababu ana uhakika kheri ya jema hili nitaikuta huko mbele. Hicho kinachokwenda kulipwa ni haya unayoyafanya hapa, madogo madogo na makubwa makubwa, ndo amali yako, ndo rasilimali yako ambayo huko mbele itakwenda kukufaa. Lakini ni mtu mzembe na mpumbavu sana, zikitokea fursa za yeye afanye kheri akaikataa ile kheri, kama haitaki malipo yake vile. Fursa za yeye kufanya mazuri zinatokezea, uwezo wa kufanya anao, lakini anapuuza, ya kheri hafanyi. Lakini fursa za maovu za shari zikitokezea na uwezo wa kukataa au kuacha anao, maana kakatazwa, anafata matamanio yake, anasema mabaya mangapi yanafanywa bwana, kwani mimi ndo nitakuwa wa mwanzo? Maovu anafanya, mema anayaona mazito. Huyu ndo mtu wenyewe. Alladhina yukadhibuna biyaumi ddini, ni watu ambao wanakadhibisha kuwa kuna siku ya malipo. Yukadhibuna biyaumi lhisabi waljazai, wanakadhibisha siku ya hisabu na malipo. Kwa hiyo yale ya kwenda kulipwa huko, wao wala hawana uangalifu, yale mazuri hawafanyi na mabaya hawayawachi. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayekadhibisha malipo, illa kullu mu'tadin athimin, isipokuwa anayekadhibisha malipo ni kila mtu mchupa mipaka, anayeacha utaratibu na maisha ya dini. Kwa maana hiyo anakuwa anachokifanya ni dhambi. Ukiacha kufanya cha halali, chengine badala yake kitakuwa ni haramu. Ukiacha kufanya kilicho sawasawa, kilicho kwenye utaratibu, kilichofuata procedure, utakachokifanya chengine kitakuwa ni kinyume chake, kibaya, kiko nje ya utaratibu. Kwa hiyo ni dhambi, hupati thawabu. Kuna hadithi amesimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, wamewafikiana kwenye mapokezi yake Bukhari na Muslim. Abi Huraira radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha farada faraida, hakika ya Allah amefaradhisha faradhi nyingi.
Faradhi huwa ni amri ya Allah ambayo ni wajibu aliyeamrishwa aitekeleze, na anapata thawabu, analipwa akitekeleza faradhi hiyo au amri hiyo, kama ilivyo sala, saumu, hija, zaka na nyinginezo. Kwa hiyo Mtume anawaambia waumini, kuweni makini, kuweni waangalifu, fanyeni yatakiwayo, acheni yasiyotakiwa. Inna Allaha, hakika ya Allah, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi zake nyingi tu, na waliofaradhishiwa ni wanadamu, haswa waumini. Fala tudayiuha, kwa hivyo enyi waumini, msizinyongeshe faradhi za Allah, msizitelekeze faradhi za Allah. Yani wewe unajua hii faradhi alafu ukaipotezea ukaiacha, na uliyefaradhishiwa ni wewe. Msizinyongeshe faradhi za Allah, bimaana mzithamini na mzitekeleze. Kila unajua hili ni wajibu kwangu, fanya hima kulitekeleza, na ukilitekeleza ulifanye vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa ikhlasi kabisa. Amri hiyo na ndiyo amali yako hiyo, inaangaliwa ubora wake vile utakavyoitenda. Wahadda hududa, na pia Allah ameweka mipaka yake mingi tu, kaweka mipaka. Yani pamoja na kwamba binadamu tuna akili, tuko huru, tuna khiari, lakini uhuru wetu una mipaka. Allah katuchorea mipaka. Hadda hududa, Allah kaweka mipaka, katuwekea sisi mipaka. Na mipaka ya Allah ni pale aliposema hili sitaki, hili msifanye, hili mwisho hapa, ndo umechorewa mpaka. Fala ta'taduha, kwa hiyo enyi waumini, musikiuke mipaka ya Allah. Pale ulipoambiwa mwisho wako hapa, usije huku, basi wewe usikiuke ukenda kule kulikokatazwa. Himallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni vile vitu alivyovikataza. Alichosema sitaki, maana wewe ujitahidi usifanye hicho kitu. Ukikifanya maana yake wewe umechupa mpaka, ukenda kwenye jambo au eneo lisilokuhusu, ukafanya jambo lisilotakiwa. Kwa hiyo lugha alotumia Mtume kasema Allah ametufaradhishia faradhi nyingi, msizidhoofishe faradhi za Allah kwa kuacha kuzitekeleza. Tekelezeni tena kwa vizuri. Wahadda hududa, na Allah ameweka mipaka, katuwekea mipaka. Fala ta'taduha, chonde chonde musikiuke mipaka ya Allah. Heshimuni utaratibu mliowekewa. Waharrama ashyaa, alafu Allah pia ameharamisha mambo mengi au vitu vingi. Kuna vitu kaharamisha, yani hivyo strictly prohibited, mpaka ni katazo tu, lakini kuna kitu haramu. Inaweza ikatokezea fursa ndani ya maisha yako, kinalingana na matamanio yako, kinavutia kwa watu na watu unawaona wanafanya, lakini wewe ukaambiwa hichi kwako haramu. Heshimu hilo katazo, hichi ni haramu. Harama ashiyaa, Allah ameharamisha vitu vingi kuwaharamishia watu. Fala tantahkuha, musivifanyie upekuzi. La tantahkuha ni kutokana na neno alintikahu. Intikah ni kukaa mtu mtaalamu au mwenye akili na akili yake akaanza kudadisi, kwa nini Allah akaharamisha hichi kitu? Itakuwa labda kuna sababu zilizopelekea uharamu wa kitu hichi. Sasa wewe na akili yako na elimu yako ukaona uziondoe zile sababu za uharamu ili hichi kitu kiwe halali. Utafikiri useme huenda hichi kitu ni haramu kwa sababu hii. Sasa nikiiondoa hii sababu, uharamu utakuwa umeondoka, hichi kitu mimi nitanufaika nacho. Hiyo ndo intikah. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya Mtume, Allah amekuharamishieni vitu vingi vilivyo haramu, viheshimuni hivyo hivyo, muzingatie hivyo ni haramu, basi mvibakishe kama vilivyo, msivichakue chakue kutafuta njia ya kuuondoa uharamu wake. Hamna ujuzi huo. Mmeambiwa hichi haramu, unatakiwa utambue kwamba hichi ni haramu, ukiweke kwenye hadhi yake ya uharamu na ukiheshimu hivyo hivyo. Usijitie ufundi ukasema mimi ninao uwezo wa kukifanya hichi cha haramu kiwe halali kwa sababu uharamu wake uko hapa, kwa hiyo mimi nikifanya hivi na hivi hichi kitu kitakuwa kishakuwa halali. Kilichotajwa kuwa ni haramu mnatakiwa mkizingatie hivyo kuwa ni haramu na mkiache katika hali yake hiyo ya uharamu. Wasakata an ashya, na Allah amenyamazia kimya vitu vingi tu vingine hakuvitaja katika uhalali wala katika uharamu. Vipo na vitatokeza kwenye mazingira ya maisha ya kila siku, mpaka wewe ukajiuliza hiki sasa cha wapi, cha kulia cha kushoto, hichi halali au haramu? Ukatafuta aya zote unazozijua hukikuti, hadithi zote unazozifahamu hukikuti, na kwenye mazingira ya maisha unaonana nacho hicho. Allah kakinyamazia na mtume wake hakukisemea. Kwa hiyo mtume anatufunza kitu. Allah subhanahu wa ta'ala sakata an ashiya, Allah amevinyamazia kimya vitu vingi, hakuvigradify, hakuviclassify, hakuvispecify kwamba hiki cha huku hiki cha huku, kakinyamazia hivyo hivyo. Kwa nini akafanya hivyo? Rahmatan bikum. Mtume anasema hii Allah kuviacha vitu vingi hajavisemea jambo, hii ni rehma kwenu, rehma kwenu viumbe. Ghaira nisyani, si kwa sababu hivi kavisahau, hajavisahau, lakini alivyoona hivi uzito wake ni mkubwa, akuainishieni hivi ni haramu, kavitaja haswa hivi ni haramu. Alivyoona aviainishe hivi ni halali kwa uzito wake, kavitaja hasa uhilla lakum kadha, uhilla lakum kadha, mmehalalishiwa hichi hichi na hichi. Vingine hakuvitaja huku wala huku. Rahmatan bikum, kwa sababu ya kukuhurumieni au kukurehemuni, ni rehema yake kwenu. Ghaira nisyani, si kwa sababu kasahau. Yani Allah angeandika kila kitu, hicho kitabu chake kingekuwa kikubwa kweli kweli, ingekuwa shida kukihifadhi sisi. Hii Qur'ani yenye juzuu 30 sura 114, mtu hata sura 3 hazijui, na miaka inakwenda inampitia, hataki takukiangalia kujifunza. Sasa ingekuwa kila kitu Allah kaandika akakiwekea uzito wake, kwetu sisi maisha yangelikuwa magumu. Kwa rehema yake katutajia vilivyo na umuhimu zaidi, halafu vingine akavinyamazia kimya, akatupa tuna formula, mambo yenu mnaweza mkayafuata mkayatekeleza kwa utaratibu huu. Kwa hiyo unafuata utaratibu mwepesi kabisa. Ma jaala alaikum fi dini min harajin, Allah hajakujalieni kwenye dini yenu hii uzito wowote, ni dini nyepesi inakubaliana na maumbile. Millata abikum Ibrahim, dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo kwa sababu ya rehema yake kwenu hakuona kuwa ni busara kila kitu aandike kwenye kitabu chake, maana ingelikuwa uzito hata kwetu kusoma na kuhifadhi na kutendea kazi. Kwa hiyo hivyo ambavyo vimenyamaziwa kimya kwa sababu ya rehema ya Allah kwetu, Mtume akasema fala tabhathu anha, msijipe na nyie shughuli ya kufanya utafiti, kuvitafiti hivyo vitu vilivyonyamaziwa kimya. Maagizo manne kwenye hiyo hadithi: inna Allaha farada faraida fala tudayauha. La kwanza, hakika ya Allah amefaradhisha faradhi zake kwetu, msizinyongeshe faradhi za Allah. La kwanza. La pili akasema wahadda hududa, Allah ametuwekea mipaka, katupa uhuru, tuna khiari, lakini una mipaka. Hiyo mipaka ndo hududullah, mipaka ya Allah, na ziko aya zinasema watilka hududullah, hiyo ndo mipaka ya Allah kwenu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, yoyote anayekiuka mpaka wa Allah kajidhulumu mwenyewe.
Kwa hiyo Allah anayo mipaka yake, hakukuacha huru moja kwa moja, kakuwekea mipaka. Fala ta'taduha, tafadhali usikiuke mipaka ya Allah. Ishi na adabu yako na heshima yako, ujue kupanga na kuchagua lipi linanihusu na lipi halinihusu, lipi ni halali kwangu na lipi ni haramu kwangu. Unatakiwa uishi hivyo, usikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashiyaa, na Allah ameharamisha vitu vingi. Fala tantakuha, msivifanyie bidii ya kitaalamu kutaka kuuondosha uharamu wake. Vitu vya haramu vibakie ni haramu na mviheshimu hivyo hivyo. Wasakata an ashiyaa, na Allah amevinyamazia kimya vitu vingine vingi tu. Rahmatan bikum, kwa sababu ya rehema yake kwenu. Ghaira nisyanin, si kwa sababu kasahau hivyo vingine, anavijua vyote, lakini kaona hivyo vingine kwa sababu ya rehema yake kwenu avinyamazie kimya. Fala tabhasu anha, vilivyonyamaziwa kimya msijipe shughuli ya kuvifanyia bahthi, utafiti. Yani mkiishi hivyo kwa mujibu wa utaratibu mliopangiwa, munaishi kwa amani na maisha yanakuwa mepesi na dini ni rahisi na mtakuwa mnafanya vyema. Kila mmoja akiondoka duniani kwa kufuata utaratibu uliopo, anaondoka ni mtu mwema wa kheri, anasubiri hisabu na malipo, aende zake peponi. Lakini aya hizi zinatuambia watu ambao wanakadhibisha siku ya malipo, tabia zao ni hizi: alladhina yukadhibuna biyaumi dini, wanaikadhibisha siku ya malipo. Kwa hiyo vile walivyopangiwa waishi hivi kujitayarisha na siku hiyo, wao hawataki, wanauacha ule utaratibu mzima, wanatoka kwenye Uislamu mzima, hawazingatii halali wala haramu, wala hawazingatii inafaa au haifai, hawazingatii huu ni mpaka wa Allah na hapa naruhusiwa, hapa siruhusiwi. Wanaishi wanavyoona wenyewe, kwa sababu wanazo akili. Anasema mtu, mimi nina akili yangu, kama kuna mtume kaletwa, yeye mtu na mimi mtu, kama ana akili na mimi nina akili vile vile. Maneno ya kuambiwa ongeza na yako. Tena mtume wenyewe hakusoma, mimi ni msomi, nina masters, nina hivi na hivi, mi profesa. Mtume wenu hata kusoma hakusoma. Sasa ukajiona wewe mjanja kwa akili yako na elimu yako, unaweza kujipangia mwenyewe utaratibu wa maisha. Wewe utakuwa unaenda ovyo na ushaikadhibisha siku ya malipo. Yukadhibuna biyaumil hisabi wal jazai, watu hawa watakaoadhibiwa ni kwa sababu walipoishi duniani maisha yao walikuwa wanaukadhibisha ukweli wa siku ya hisabu na malipo. Kwa hiyo wakaishi bila ya maandalizi na siku hiyo. Wama yukadhibu bihi, na hakuna yoyote anayeikadhibisha siku ya malipo. Yani kila mwenye akili anajiheshimu, anaiogopa hiyo siku. Wama yukadhibu bihi, haikadhibishi siku hiyo ya malipo, ila isipokuwa anayeikadhibisha kullu mu'tadin, ni kila mtu ambaye anauacha utaratibu wa dini, akaikiuka ile mipaka, akayafanya yale ya haramu, akayawacha yale ya halali, akawa yeye ni mtu mpekuzi mpekuzi, anajituma kuyachanganua aliyoyapanga Allah subhanahu wa ta'ala, akamsaidia kazi. Athimin, maisha yake yote na mambo anayoyafanya anafanya makosa, kwa hiyo anapata dhambi. Huyu ndo anakadhibisha siku ya malipo. Allah asitujalie sisi kuwa ni miongoni mwa hao. Wama yukadhibu biyaumi lhisabi waljazai, hakuna anayeikadhibisha siku ya hisabu na malipo, illa kullu mutajawizul haddi, isipokuwa anayefanya kosa hilo ni kila mtu ambaye ametoka katika mpaka, kakiuka mpaka aliyowekewa. Fil kufri wadhalali, akaishi maisha ya kupingana pingana na maamuzi ya Mola wake na ustaarabu wa dunia wa upotovu, yeye ndo aliyokuwa anaishi nao, anaishi nje ya dini, kwa hivyo akaishi kwenye upotovu.
Mubalighun fil isyani wa tughyani, aliyepitiliza mipaka katika kumuasi Allah na kufanya yaliyo nje ya utaratibu wa Allah. Tughyani ni kutoka katika utaratibu, kama alivyosema Allah, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa. Fa amma man tagha, ama mtu atakayetoka katika utaratibu niliyoupanga mimi. Maana Allah kaleta hii dini kataka watu watakaofikiwa na ujumbe huu wa uheshimu na waufanyie kazi. Mtu atakayeona dini sio dili kwangu, haina tija, haina maslahi, akaiacha, akaishi kwa mujibu wa taratibu nyingine zilizopo duniani, huyo ndo anaitwa tagha, anaishi kwenye tughyani. Mipango yake, taratibu zake, fomula ya utendaji wa mambo yake sio aliyoupanga Mola wake aliyemuumba. Kwa hiyo mtu anayeamua kujipa uhuru akasema nikikaa kwenye dini ninakuwa kama mtumwa, na ni kweli unakuwa mtumwa, lakini ni mtumwa wa Allah. Hata hao mitume wanaitwa ibadullah. Hata mtume anasema yeye haoni tabu kuitwa Abdullah. Hata Mtume Isa Allah amemtakasa kwenye sura ya 4 kusema la yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Isa mwenyewe haoni kinyaa yeye kuitwa ni mtumwa wa Allah, wala hao malaika wakubwa wakubwa mnaowasikia Jibril, Mikail na nguvu walizonazo, wao ni watumwa wa Allah. Kwa hiyo mtu kuitwa Abdullah sio tusi, lakini washabiki wake kwa lugha ya kisasa aitwa chawa wake Yesu, wamemtukuza kupita kiasi, wanamwita ni Mungu mkuu na mwokozi wetu. Wengine wanasema ni mwana pekee wa Mungu, yani kule kumtoa katika wasifu wake wa kuwa huyu ni mtumwa wa Allah, wakampachika cheo cha juu, wanaona ndo wamempenda, kumbe wanajiangamiza wenyewe. Kwa hiyo fa amma man tagha, ama mtu yoyote atakayekuwa utaratibu uliopangwa na Mola wake hakuwafikiana nao, kauacha, akaishi kwa mujibu wa taratibu nyingine, akaishi Kiyahudi, Kinasara, Kipagani, kisiasa, kivipi kivipi. Dini ipo, lakini yeye haishi kwa mujibu wa taratibu za dini. Huyo ndo anaitwa tagha, na maisha yake anayoishi na matendo anayoyafanya ndo anaitwa tughyani. Yuko nje ya utaratibu, yani anapuyanga huko. Sasa anayekadhibisha siku ya malipo, ma yukadhibu biyaumi lhisabi waljazai, hakuna yoyote mwenye akili atakayekadhibisha kuwa kuna siku ya hisabu na malipo, ila isipokuwa atakayekadhibisha kullu mutajawizul haddi fil kufri wadhalali, ni kila atakayechupa mipaka akaishi maisha ya kupingapinga, kukataa kataa, kukanusha kanusha, ndo kukufuru huko, wadhalali, na kufuata utaratibu usiokuwa wasawasawa. Ukiacha haki ya Allah, dini yake, vingine vyote ni upotovu. Famadha ba'da alhaqi illa dalal, kama haki ipo wewe umeikataa, nini chengine utakachoshika baada ya kuikataa haki kama si dalal? Haki ni hii moja tu ambayo ulitakiwa wewe ushikamane nayo, hii wewe hukuipenda. Hasa usipoipenda haki ukaachana nayo, kingine kipi utakachoshika nje ya haki kama si upotovu? Ni dalal. Kwa hiyo yoyote ambaye hakutaka kuishi maisha ya dini, yeye atakuwa kakufuru, kayakataa ya Mola wake, na atakachokuwa anakifanya ni dalali, kaiacha haki, anafanya dalali. Mubalighun fil isyani wa tughyani, huyu ni mtu aliyepitiliza katika kumwasi Allah, kwa sababu yale yaliyotakiwa ndo kayakataa, anayoyafanya yote yanapingana na yale yaliyotakiwa, kwa hiyo anafanya maasi, anaishi fil isyani, kwenye maisha ya kumwasi Mola wake, wa tughyani, na anaishi nje ya utaratibu halali aliyopangiwa. Dini kaikataa.
Watu wakilewa na yeye atalewa, wakizini na yeye atazini. Yote huku yamekataliwa, lakini yeye kule anasema sawa tu, hayana tatizo lolote. Akisikia hayya ala sala anasema mimi niko dukani kwangu kwanza, pesa muhimu kuliko sala. Yani mradi anafanya kinyume nyume tu, kaacha utaratibu. Kwa hiyo anaishi maisha ya masia na maisha ambayo sio halali, yako nje ya utaratibu halali yaliyopangiwa. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa kathirul athami, muda mwingi wa maisha yake anayoyafanya yanakuwa ni dhambi. Kathirul atham, anafanya dhambi kwa muda mrefu, kila analolifanya ni dhambi, ni kosa, kwa sababu haliko kwenye utaratibu na halikubaliani na muongozo halali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo anayekanusha malipo, mu'tadin athimin, katoka katika utaratibu wa dini na anayoyafanya yanakuwa ni makosa yanayompatisha dhambi. Thumma, kesha baada ya aya hiyo, wadaha, amefafanua Allah subhanahu wa ta'ala, amechanganua Allah subhanahu wa ta'ala, min ijramihi, katika jumla ya makosa ya mtu kama huyu aliyeiacha dini akaishi nje ya utaratibu. Allah akafafanua makosa ya mtu kama huyu. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha tutla alaihi ayatuna, ziko aya zinazoweza kumgaidi huyu aende kwenye utaratibu, lakini hizo aya zenyewe akisomewa, wa idha tutla alaihi ayatuna, mtu kama huyu anasomewa zile aya zetu ambazo ndo zingelimuongoza zikamuelekeza kwenye haki, lakini hata hizo aya akizisikia, qala asatirul awwalin, anasema hizi ni hadithi za watu wa kale, maandiko ya watu wa zamani. Watu wa zamani, babu zetu huko walikuwa wanazungumzia kiama karibu, we kiama karibu. Wameturejesha nyuma sana, kiama karibu mpaka leo hakijafika. Sasa wewe unataka kije leo? Kwa hiyo sema hizi ni hadithi porojo za watu wa kale, asatirul awwalin. Yani idha talaita au idha tuliyat alaihi ayati alqurani, zinaposomwa mbele yake aya za Qur'ani mtu kama huyu, ambazo ilitegemewa kama angeziamini zimuongoze kwenye haki. Idha tuliyat alaihi ayatul Qur'ani, zinaposomwa mbele yake aya za Qur'ani, annatiqatu bihusuli alba'thi waljazai, aya ambazo zinatamka wazi wazi kwamba suala la kufufuliwa watu na kulipwa walichokifanya duniani lipo. Aya kama hizo anaweza akazisikia, lakini yeye kwa kejeli yake, qala anha, huwa anasema akizisikia aya kama hizo hazimtishi wala haogopi kwamba kuna jambo gumu linakuja, mimi sijui nitakuwa hali gani, haamini. Kwa hiyo zikisomwa hizo aya, qala anha, huwa anasema kuhusiana na aya hizo, hadhihi hikayatun wa khurafatun alawail, hizi ni simulizi, hikaya, simulizi. Tena simulizi zenyewe si sahihi, ni simulizi zisizo sahihi za watu wa kale, walikuwa wanajisemea tu wenyewe wanavyotaka, hakuna ukweli wowote kwenye maneno kama haya. Mtu aliye huru, kasoma sana, ana akili yake, basi huwa maamuzi yake kwenye aya ni haya. Hizi ni hadithi porojo za watu wa kale. Sataruha, wameziandikisha wakazitungia vitabu, wanasomeshana wenyewe. Wazakhrafuha, wakapambapamba kwa vionjo vya lugha, katiwa sijui bayani mantiki, fi kutubihim, wakaweka maneno kama haya yenye mguso katika akili za watu kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo watu wa zamani waliandika na watu wa sasa wananukuu kilichoandikwa kwenye vitabu vya watu wa kale. Huyu ndo mtu anazungumzwa na muumba wake, Kwamba wako watu wa aina hii, chochote wanachoambiwa wao wanapinga, kwa sababu wanajiona wana akili. Wakati alipozaliwa akazaliwa hana akili yoyote, hakuja na kiatu wala nguo hapa. Vyote katika vipaji na neema alizonazo kapewa na muumba wake. Halafu huwa anafikia pahala akamkanusha muumba wake, halafu akamkatalia kila anachokisema muumba wake. Yeye akawa binadamu ana akili zaidi, akasema si kweli, hicho hakiwezekani, hii ni kudanganyana tu, hivi na hivi. Kala, wanadamu, huo si mwenendo mzuri, musiende hivyo. Kalla ni harfu radai. Hebu zinduka binadamu, achana na tabia ya upinzani na jeuri na ufedhuli wa maneno. Bal Allah anasema, lakini wanafikia hatua hii wanadamu, hiyo bal, lakini uhalisia ulivyo kwa wanadamu, rana ala qulubihim, yameotesha kutu kwenye nyoyo zao, ma yale matendo yao ambayo kanu yaksibun, kwa muda mrefu ndo wamekuwa wanayafanya. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kawaambia masahaba, inna hadhihi alquluba la tasdau kama yasdau alhadid, hizi nyoyo zenu hizi zinafanya rusting, zinaota kutu kama chuma kinavyoota kutu. Chuma kikiwekwa nje hapo kikapigwa na umande, kikapigwa na jua, kikapigwa tena na umande, kinafanya rusting. Tunaita kutu kwa lugha ya Kiswahili. Mefahamiana? Kwa hiyo Mtume anasema na hizi nyoyo zetu hizi binadamu, japokuwa ni nyama imo ndani ya mwili, lakini nyoyo huwa zinaota kutu, zinafanya rusting. Kama yasdau alhadid, kama chuma kinavyofanya kutu, na moyo huwa unaota kutu hivyo hivyo. Yani unapoteza ufanisi wake. Moyo ni chombo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Ndicho kiungo ambacho kinampa werevu, ujasiri wa kukaa, kupanga, kufikiri, kutoa maamuzi. Moyo kuhifadhi mambo na kuzingatia. Moyo. Lakini moyo ukiharibiwa na mwenyewe mwenye huo moyo, huwa unapoteza ufanisi wake, ukafanya mambo ya ovyo ovyo. Mtu akawa mjinga, hana maamuzi mazuri, fikira zake mbaya, anafikiri mambo yaliyokuwa hayana tija. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu ukimisbehave, ukawa unafanya makosa mara kwa mara, moyo unapoteza mwelekeo wake. Chaji yake ni kwamba wewe ujitume kupatia tu kila wakati. Kwa hiyo aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zenu zinaota kutu kama chuma kinavyoota kutu, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, chuma tunaweza tukafanya maarifa, kama ni kutu ya siku nyingi tukakichoma moto, ile rustic ikaungua, tukapiga msasa juu yake, au tukagrind kidogo, tukaondosha sehemu ambayo imeharibika, tukakipata chuma safi. Sababu rusting sinakaa juu tu, ndio eh? Inaweza ikakila chuma chote, lakini baada ya muda mrefu, lakini kinaanza kuharibika juu, ule uozaji unaenda taratibu ndani. Lakini mwenyewe kama unakitaka, unakifanyia treatment, ule uharibifu unauondosha, unapata chuma safi ndani unatumia. Kwa hiyo kama chuma tunajua namna ya kukitreat tukakitumia vingine, lakini nyoyo zetu zikifanya rusting tunazitibu vipi? Fama jalauha ya Rasulallah, dawa yake kusafisha kwake nyoyo zilizoharibika ni nini, ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia, moyo ukiharibika kuutibu kwake kathratu dhikrillahi wa tilawati lqurani, jitume sana kulitaja jina la Allah, mkumbuke sana kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unahuika. Na usome sana Qur'ani, hasa ukawa unajua maana yake na ukawa unaizingatia. Kusoma Qur'ani kwa wingi kunatibu moyo, na kumtaja sana kwa wingi Allah kunatibu moyo.
Kwenye suratu Ar-Ra'd Allah amesema alladhina tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, watu wa kheri wema ni wale ambao nyoyo zao zinapata tumaanina, zinapata utulivu kwa kumtaja sana Allah au kumkumbuka kwa wingi Allah. Ala, eleweni kwamba bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo zinapata tumaanina, zinatulia, zinakaa kwenye fomu. Sasa moyo wewe kwa muda mwingi unaimba nyimbo za Bongo Flava tu, kwa muda mwingi mwingine anaghani nyimbo za Kihindi japo hajui maana yake. Kwa muda mwingi unatumwa moyo kufikiri, kusema hili na lile, mambo ya ovyo tu ya dunia, yani ndo unazidi kufa. Hiyo rusting ndo inasheheni kabisa kwenye huo moyo. Treatment yake urejeshe huku kwenye utaratibu, soma Qur'ani huku ukizingatia maana yake na umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku ukiogopa siku ya kurejea kwake. Moyo unaurejesha kwenye form, utakuwa active mzuri tu. Kalla, acheni hiyo tabia. Bal, lakini inashindikana kuacha tabia hiyo kwa sababu rana ala qulubihim, yameotesha kutu kwenye nyoyo zao, makanu yaksibun, matendo yao mabovu ya ovyo waliokuwa wanayafanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo moyo unatumiwa kwenye batili mpaka unazoea, haki inakosa nafasi, haki inakosa nafasi, moyo tena unaishia huko huko tu. Kwenye Qur'ani sura ya 33 Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajamjalia mtu yoyote kumpa nyoyo mbili kwenye kifua chake. Kila mtu kaumbwa na moyo mmoja tu, ukiuharibu ndo umeuharibu huo moyo wako, lakini hakuna mtu aliyeumbwa na nyoyo mbili. Ma ja'ala Allahu lirajulin, Allah hajamjalia mtu yoyote, awe mwanamme au mwanamke, min qalbaini fi jawfihi, akampa nyoyo mbili kwenye kifua chake, kwamba huu moyo mmoja atautumia kwa mambo yake ya dunia na huu mmoja ndo atautumia kwa mambo yake ya akhera au ya dini. Moyo ndo huo huo mmoja tu. Na kwenye hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, salama yako ni kujilazimisha kunitii nilivyotaka mimi. Ati'ni, nitii mimi, biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, kwa kiasi unavyoona moyo wako unakupendezesha dunia zaidi. Ukiona moyo wako unamili katika mambo ya pumbao la dunia, jilazimishe kurudi kwangu unitii nitakavyo, ndo salama yako hiyo. Wa illa, kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mi Mola wangu huwa ninaondosha mapenzi yangu moyoni mwako. Moyo unakupelekesha kwenye mambo ya dunia na wewe unauachia, unausikiliza tu, hurejeshi kwenye fomu ukafuata utaratibu. Inafikia kiwango Allah anaondosha mapenzi yake moyoni mwako. Ina maana wewe utakuwa humpendi, automatically utamchukia Mola wako, hutompenda, na yeye itakuwa ni sababu ya kutokukupenda. Mapenzi yameondoka kabisa. Kiumbe huyu hampendi muumba wake, na muumba atabaki kamchukia, hampendi kiumbe wake. Kwa nini? Allah akasema sababu, fa inni la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, mimi sijumuishi pamoja, kwa sababu moyo wako ni mmoja, ndo huo huo, ukiuharibu unaharibika huo moyo mmoja, ukitengenea ndo umetengenea huo mmoja. Mimi, yani yeye Allah, la ajma'u hubbi wa hubba dunia, sikutanishi pamoja, sichanganyi pamoja mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia. Yani huyu mja wangu mimi anipende na dunia aipende, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa kama Allah havikutanishi hivyo vitu viwili pamoja, kwenye moyo wako ukiitia dunia, mapenzi ya Allah yanaondoka, obviously yanaondoka. Ukiweka mapenzi ya Allah, dunia inakuwa inakosa nafasi, inaondoka. Lazima kikae kimoja tu katika hivyo. Fa inni la ajma'u, mimi sikutanishi, sijumuishi pamoja, hubi wa hubba dunia, mapenzi ya kupendwa mimi na mapenzi ya kupendwa dunia niyaweke pamoja, hicho kitu sifanyi abadan. La ajma'u hubbi wa hubba dunia abadan, sikusanyi pamoja mapenzi ya kupendwa mimi na mapenzi ya kupendwa dunia nikayaweka ndani ya moyo mmoja. Kama la yathbutu alma'u wan-naru fi ina'in wahidin abada. Fa inni la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, mimi sijumuishi pamoja mapenzi ya kupendwa mimi na mapenzi ya kupendwa dunia nikayaweke ndani ya moyo mmoja, sifanyi hivyo abadan, yani never happen kitu kama hicho. Kama la yathbutu alma'u wan-naru, kama ambavyo hayawezi kuthubutu kukaa pamoja maji na moto, fi ina'in wahidin, yakakaa kwenye chombo kimoja, abadan, jambo hilo katu halifanyiki. Yani chukua sufuria, tia mkaa, choma moto, mkaa uwe unawaka, alafu sema nataka nichemshe maji, yale maji yamimine mle mle kwenye mkaa ndani ya sufuria, maji yatapata moto, alafu ugide maji na moto umo. Mnafahamu mfano? Lazima kimoja kitashinda kingine. Kama utatia maji kidogo, maji yatafoka, yataevaporate, yaishe, moto utasurvive. Lakini maji yakiuzidi moto, moto unazimika, utapata maji yako yatabaki mle kwenye sufuria, mkaa utakuwemo, lakini moto umezimika. Moto na maji havikai pamoja. Kwa hiyo mapenzi ya dunia na mapenzi ya dini hayakai pamoja kwenye moyo mmoja. Ukikiweka kimoja, kimoja kinatoweka. Kwa hiyo fanya fujo zako, fanya maasia yako, yatastawi kwenye moyo mpaka umri utaisha, unakufa huko kwenye maasia, hutopata nafasi ya kurudi kwenye sawabu. Salama yako ulazimishe moyo wako uje katika haki, dunia itoke katika huo moyo, utaondoka vizuri kwenye hii dunia. Nadhani somo limefahamika. Chanzo aya zetu zimekemea kupunjana kwenye vipimo vya biashara. Halafu tena ni suala mtambuka linakuja katika miamala mingine katika matendo ya watu kwenye dunia hii. Idha tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, huyu mtu asiyeamini malipo akisomewa aya zetu husema ni hadithi za watu wa zamani. Kalla, sivyo hivyo wanavyoishi, bal lakini wanafikia hivyo kwa sababu rana ala qulubihim, yameotesha kutu kwenye nyoyo zao, makanu yaksibun, matendo ambayo ndiyo machumi yao waliyoyachuma. Kwa muda mrefu wanafanya makosa mpaka moyo umezoea makosa, ukaona ndo tabia. Kwa hiyo kheri inakuwa haina nafasi tena. Kalla, sivyo hivyo. Liyartada hadha alfajir, hebu azinduke huyu mtu mwovu, an dhalika alqauli albatil, asiseme kauli kama hizo za batili. Aya za Allah akasema ni hadithi za watu wa kale. Hebu azinduke huyu mtu asiseme kauli kama hizo. Falaisa alquranu asatiru alawwalin, Qurani siyo hadithi za watu wa zamani. Bal, lakini wanathubutu kusema hivyo kwa sababu ghatta ala qulubihim, imefunika kwenye nyoyo zao, makasabu, amali mbaya walizokuwa wanafanya, minadhunubi, katika matendo ya dhambi. Fatamisa basairuhum, kwa hiyo ule uwezo wao wa kutazama ukaona mbali wa moyoni umezimika. Basair ni ule uoni wa moyoni, sio uoni wa haya macho mawili.
Mtu anakuwa haoni mbali, hazingatii mazuri, moyo wake unatumika vibaya mpaka unakufa, unazoea yale mabaya tu. Fasaru la yaarifuna rushda, nyoyo zao wakishaziharibu kwa masia, wanakuwa uongofu hawaufahamu tena. Unajua maisha ndo haya haya tu ya kwenda mjini joto, amani mkoa na hivi, akatumia pesa zake alizochuma sokoni kutwa kwenye mambo ya starehe, anasa ambazo ni maasi ya matupu. Haoni tena uongofu. Adhana nyingi anazisikia, lakini ikiingia kwa sikio la kulia inatokea kwa sikio la kushoto. Hafahamu hata maana yake ya adhana. Kwa hiyo moyo wake haumtumi kutafuta ya haki akafanya, moyo wake umeshazoeshwa kufanya yale maasi, mpaka mtu anakufa, anakufa hivyo kwenye starehe zake. Na siku ya kufufuliwa ipo, si kwamba itaakhirishwa, lakini yeye akija anakuja maisha yake yote kayavuruga, akafanya makosa. La yaarifuna rushda min alghayyi, nyoyo zao zinafikia kiwango cha kuwa hazina uwezo wa kutofautisha uongofu na upotovu ni upi. Zimezoeshwa kufanya kila lililopo mbele zifanye. Qala almufassiruna, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri wamesema, arranu, hili neno lililopo kwenye hiyo aya, barrana ala qulubihim. Arranu wanasema hiran huwa dhambu ala dhambi, ni kufululiza makosa, ni dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi. Umezini leo na kesho unazini na kesho kutwa unazini, mpaka jinsi ulivyofedhuli unaswali, lakini baada ya salamu hata baadia hutaki, una mia dinadem nyumbani, unaenda zako kulala naye usiku kucha. Asubuhi ulivyofedhuli unajidai kwenda msikitini, ushazini alafu ndo unaenda msikitini, lakini huwezi kutofautisha kitendo unachokifanya huku na unachokifanya huku. Wewe unakuwa out of procedure. Hata hiyo swala yenyewe itakuwa haina value. Unaswali lakini na huku huachi mambo yako ya ukorofi mabaya yaliyolaaniwa. Kwa hiyo thamani ya hii kheri inafutika kwa sababu ya ukubwa wa shari uliokuwa unaifanya. Kwa hiyo ran maana yake ni adhambu ala dhambi, ni mtu kukithirisha au kufululiza dhambi. Baada ya dhambi anafanya tena dhambi, hakuna cha toba wala istighfari wala hashtuki wala haogopi. Hata yusawida alqalba, mfululizo wa makosa yake mpaka unaufanya moyo uwe mweusi. Moyo yani unakuwa mweusi, badala ya kwamba hichi kipande cha nyama labda kitakuwa chekundu, moyo unakuwa mweusi. Lakini inawezekana ule weusi physically usionekane, Allah ndo anajua weusi huo unakuwaje. Kwa hiyo moyo unakuwa unafanya hiyo ran, ni weusi kwenye moyo kwa sababu ya makosa mfululizo. Kala, hivi sivyo. Wa fil hadithi, na imepokewa pia katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal abda idha akhtaa khati'atan, mja wa Mungu anapokosea kosa moja, pengine by mistake, mazingira yamemsukuma akafanya kosa, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, kwa kosa alilolifanya kwenye moyo wake mnawekwa nukta nyeusi tap, kama doa. Kosa moja, na inategemea ukubwa wa kosa, maana makosa yanatofautiana ukubwa wake, dhambi zinatofautiana ukubwa wake. Kwa hiyo mja wa Allah akifanya kosa, athari ya kosa lake mnawekwa nukta kwenye moyo wake nyeusi. Fa idha huwa naza wastaghfara Allah, huyu mtu akaacha lile kosa, kajuta kwa nini alifanya, akamuomba Allah msamaha, wataba, akatubia, sakala qalbahu, moyo wake hutakata, lile doa hufutika. Yani umeomba msamaha, umetubu, Allah akaikubali toba yako, anausafisha ule moyo wako, ile nukta inaondoshwa. Fa in ada, lakini kama hakutubu Nukta ipo, akirejea tena lile kosa lake, zida fiha, ile nukta inazidishwa, inazidi kupanuka kidogo kidogo, inapanuka hata ta'lu ala qalbihi, akifululiza kufanya makosa yake, ile nukta inapanuka tu nyeusi mpaka inautawala ule moyo mzima, unakuwa mweusi. Wa huwa ranu, na ikifikia stage hiyo moyo mzima ushakuwa mweusi, hii ndo inayoitwa ran. Yani moyo sasa wote umekuwa ni mweusi. Huyu ndo yule ambaye unamaliza mawaidha yote haogopi tena, ana maneno ya kishujaa na kujibu, haogopi wala hatishiki kwa aya wala hadithi wala habari ya motoni wala wapi. Moyo wake sasa umekuwa hauzingatii tena, kwa hiyo hauogopi wala hautishiki kwa sababu ya aya au hadithi au mawaidha au vinginevyo. Wa huwa ranu, ukifikia stage hiyo moyo huu, hiyo ndo inaitwa ran alladhi dhakara Allahu fi kitabihi, ambayo ameitaja Allah kwenye kitabu chake, ambayo ndo aya hii, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtume ndo alivyoifafanua hii aya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo ameisimulia Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo ni kufululiza makosa, moyo wako kila siku unazidi kuwa mweusi na unapoteza ufanisi mpaka ukeshafunikwa wote, huyu mtu tena inakuwa ndo huo moyo umekufa. Moyo huo inakuwa ni maiti, hauna dawa tena, maana mawaidha hayana pa kupenya yakaingia ndani ya moyo, na ukhabithi uliomo humo ndani hauna nafasi tena ya kutoka nje. Kwa hiyo mwenyewe ndo anakuwa mkorofi, msusuivu wa moyo, anafanya atakalo, hasikii mawaidha, haambiliki, kwa sababu moyo wake ulianza kuchafuka kidogo kidogo, haukupata treatment mapema mpaka ukaharibika wote. Wadhalika ran, na hiyo ndo ran alladhi, ambayo dhakara Allahu fi kitabihi, aliyoitaja Allah kwenye kitabu chake, ambayo ni aya hii, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sivyo hivi mnavyofanya, lakini mnafanya hivi kwa sababu wenye kufanya hivi nyoyo zao zimeshamalizwa na doa jeusi, zimefunikwa na ule weusi kwa sababu ya makosa waliokuwa wanayafanya. Naona tusitie hapo kwa leo. Narudia tena kutoka tulipoanzia aya ya 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, mukadhibun waliotajwa kwenye aya ya 10, wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale wakadhibishaji. Kila wanachoambiwa wanakataa. Ni nani hawa? Alladhina, hawa ni watu ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanaikadhibisha siku ya malipo. Wanasema hakuna hicho kitu, tunadanganyana tu. Kwa hiyo wao wanaendelea na starehe zao kama kawaida. Wasomi, watu wenye pesa, watu wa mjini wanafanya mambo yao kama kawaida. Huwatishii kwamba hiyo dhambi unamuasi Mola wako, na haogopi. Wama yukadhibu bihi, na haikadhibishi hiyo siku ya malipo, ila isipokuwa kullu mu'tadin, kila mtu aliyetoka kwenye utaratibu wa dini, athimin, anayefanya mambo ya makosa yanayompatisha dhambi. Mwenye kupenda kuishi maisha ya kufanya makosa, huyu haamini kama kuna siku ya malipo. Anayeamini kuna siku ya malipo mwenyewe huwa anajisuta, sema sijui saa ngapi sasa hivi, halafu mimi naondoka nikenda kwa Mola wangu na mambo haya naendaje mie? Kwa hiyo anarudi nyuma, anajirekebisha. Lakini huyu yeye mu'tadin, katoka kabisa kwenye utaratibu wa dini, athimin, maisha yake yote ni makosa tu, anafanya mambo ya kumpatisha dhambi. Huyu ndo asiyeamini malipo. Idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hizi ni hadithi za watu wa zamani tu, hazina ukweli wowote, kwa hiyo hazimshtui.
Kalla, hivyo sivyo. Bal, lakini wanafikia kufanya hivyo kwa sababu rana ala qulubihim, yameotesha kutu juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, matendo waliokuwa wanayatenda au amali walizokuwa wanazichuma. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.